Kwa mara ya tatu naye anaamua kwenda kuanzisha foleni ya Mounting Guard katika uwanja wa Mounting Guard. Anza kuingiza walinzi wake katika uwanja wa Mounting Guard. Atafuata Oda Koplo wa kombania B na atafuata wa kombania C. Kama tunavyoona upande wako wa kushoto, au wanaokuja ni walinzi wakiambatana na Oda Koplo wa kombania A. Kama unavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, maoda koplo wameshasimama katika uwanja wa Mounting Guard na jukumu lao kupeleka ripoti kwa Oda Koplo wa kikosi. Mheshimiwa Oda Koplo, mheshimiwa mgeni rasmi, huyo unaomuona ni Oda Koplo wa kombania A.
Jambo pande.
Anapeleka ripoti ya walinzi wake kwa Oda Koplo wa kikosi.
Gari kamanda mmoja, 2C mmoja, walinzi sita, jumla 8. Wamefika kwa wakati, wamekula kwa wakati, wako tayari kwa kazi. Walinzi amigo, go!
Mheshimiwa mgeni rasmi, na huyo unayemuona ni Oda Koplo wa kombania B, naye anapeleka ripoti ya walinzi wake kwa Oda Koplo wa kikosi.
Jambo afande. Jambo. Ripoti ya walinzi wa Amara afande. Gadi kamanda mmoja, 2IC mmoja, walinzi sita, jumla walinzi 8 afande. Wamefika kwa wakati, wamekula kwa wakati, wapo tayari kwa kazi afande.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na huyo tunayemuona anayekwenda mbele Ni Oda Koplo wa kompania C, naye anawasilisha ripoti ya walinzi wake kwa Oda Koplo wa kikosi.
Upande. Ripoti ya walinzi wa Yagate, gari kamanda mmoja, 2IC mmoja, walinzi sita, jumla yao ni 8. Walinzi wamefika kwa wakati na wamekula kwa wakati na wapo tayari kwa kazi.
Walinzi, gosa! Walinzi jambo! Walinzi, go pande! Nimepokea ripoti ya awali. Mmefika kwa wakati, mmekula kwa wakati na mko tayari kwa kazi.
Tayari Oda Koplo kamaliza. Kitendo kinachofuata ni oda. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo tunayemuona ni Oda Sergeant ambaye anakwenda kufoleni katika uwanja wa Mounting Guard. Baada ya kufika Oda Sergeant atapokea ripoti ya walinzi kutoka kwa Oda Koplo wa kikosi.
Gosa! Jambo afande!
Jambo.
Ripoti ya walinzi. Gari kamanda tatu, 2IC watatu, jumla walinzi 24. Wamefika kwa wakati, wamekula kwa wakati na wako tayari kwa kazi. Naomba kuwasilisha ripoti ya walinzi afande.
Baada ya kukamilika ripoti, Oda Sergeant atawauliza hali walinzi, na baada ya kuwauliza hali walinzi Oda Sergeant,
Walinzi jambo. Walinzi. Yo, pandi. Walinzi. Yo, toa. Kwa walinzi. Hawasaidizi wenu. Sehemu zetu zijipange. Walinzi. Yo, pandi. Pokea ripoti ya awali. Fika kwa wakati. Mekula kwa wakati. Na mko tayari kwa kazi.
baada ya kutoa ripoti hiyo, Oda Sergeant atafanya ukaguzi katika gadi hiyo akiamba. Tayari Oda Sergeant anamkagua askari mmoja mmoja, na tukumbuke kwamba kazi ya Oda Sergeant ni kukagua usafi wa mavazi.
Walinzi wa nini gate? Go pandi.
Kompani ya A imeshamalizwa kukaguliwa, sasa inafuata kompani ya C pamoja na Oda Koplo wa kompani ya C tayari wakiambatana na Oda Sergeant na Oda Koplo kikosi kukagua walinzi wa kompani ya B.
Walinzi wa Amara. Go pindi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Order Sergeant anarudi katika sehemu yake kwa ajili ya kutoa ripoti ya ukaguzi na baadaye atamuingiza order officer wa zamu ya leo.
Walinzi! Go! Go! Walinzi! Go! Walinzi! Nimefanya ukaguzi. Wenu ni wasafi. Walinzi! Go! Walinzi!
Tayari Order Sergeant ameshakamilisha jukumu lake na ametoa amri kwa wale wote waliokamatwa na makosa, hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kitendo kinachofuata ni orderly officer kuingia katika uwanja, lakini pia tukumbuke orderly officer huyu ataingizwa na bigula. Piga bigula. Ukaguzi kama alivyofanya order sergeant na ukaguzi wa orderly officer, yeye jukumu lake ni kukagua silaha.
Walinzi! Go! Go! Ndio. Jambo afande. Jambo. Ripoti ya walinzi. Walinzi 24. Joyce watatu. Koplo watatu. Jumla 30. Wamefika kwa wakati, wamekula kwa wakati. Wako tayari kwa kazi.
Tayari order officer ameshapokea ripoti ya ulinzi kutoka kwa order sergeant wa zamu ya leo. Order sergeant anajipanga sehemu yake na orderly officer atapaswa kutoa ripoti ya ulinzi aliyoipokea hapa.
Walinzi jambo. Walinzi go! Pokea ripoti ya awali. Nimefika kwa wakati. Nimekula kwa wakati. Watu wazima wa afya. Na mko tayari kwa kazi. Walinzi go! Nami nitafanya ukaguzi.
Walinzi wa nini gate? Na kwa ukaguzi we.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari orderly officer ameshafika kwa maaskari, naye jukumu lake atamkagua askari mmoja mmoja, na anachopaswa kukikagua pale ni silaha, sio mavazi, kwa sababu mavazi tayari order sergeant ameshakagua na ameripoti. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukumbuke hao unaoona hapo uwanjani ni wote wanafunzi wa Junior NCO ambao kipindi chote wako hapa walijifunza mambo hayo unayoyaona hapa.
Walinzi wa nini gate? Regeza mitambo. Walinzi wa overap. Na kwa ukaguzi we.
Tayari walinzi wa main gate wamemaliza kukaguliwa silaha zao na order koplo wao wa kombania anarudi sehemu yake. Sasa imekwenda kombania B, wanaendelea kukaguliwa silaha zao na orderly officer wa zamu.
Walinzi wa rear gate. Na kwa ukaguzi wa overap. Regeza mitambo.
Na walinzi wa rear gate Ambao ni walinzi wa kombania B na oda koplo wao wa kombania B wameshamaliza kukaguliwa tayari, naye oda koplo wa kombania B anajipanga katika sehemu yake.
Weka mwili sawa. Asante afande kwa ukaguzi wako.
Tayari ameshapokea shukrani. Orderly officer anaelekea katika sehemu yake kwa ajili ya kutoa ripoti ya ukaguzi aliyoufanya hapa.
Go! Tumefanya ukaguzi. Wengi wenu ni wasafi, baadhi yenu ni wachafu. Wana sergeant, sawa. Wale wote walishikwa na makosa, hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Ndio afande. Walinzi, go!
Orderly officer naye ameshatoa amri kwa order sergeant kwamba wale wote waliokamatwa na makosa hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao. Baada ya kutoa amri hiyo, order sergeant ataondoka sehemu ile na kuja kujipanga upande wa kulia kwa ajili ya kupisha walinzi kuelekea amara na kutoa heshima kwa ofisa wa zamu. Kama tunavyoona ndio anaondoka kuja kujipanga, mheshimiwa mgeni rasmi.
Wakuu wa ulinzi na wasaidizi wenu, walinzi, mwendo haraka, mbele, tembea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hao unaoona ni walinzi ambao wanapita mbele ya ofisa ya zamu kwa ajili ya kutoa salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya walinzi kupita wakombania hao unaona mbele, mheshimiwa mgeni rasmi.
Jambo. Wanakoplo, tunaelekea kwenye majukumu ya ulinzi. Tutahudhuria staff parade saa 2:30 usiku. Ndio afande. Tutazima taa katika mahanga ya Singo saa 4:30 usiku. Utatembelea vituo vya ulinzi saa 7:30 usiku na kutakia ulinzi mwema. Asante afande.
Tayari oda officer ameshashusha maagizo kwa oda koplo kikosi kuwa utahudhuria staff parade saa 2:30, utatembelea.